Yes bwana, karibu tena tuendelee kufahamishana kile ambacho kimeendelea huko katika mitandao ya kijamii jioni hii ya leo, na habari motomoto ni kuhusiana na tayari maandalizi makubwa ya msanii Diamond Platnumz kuweza kuyafanya hapo nyumbani kwake kujiandaa rasmi katika sikukuu ya Eid al-Fitri. Tayari ndugu marafiki wa karibu wameshahamia hapo nyumbani kwa msanii huyo Diamond Platnumz kwa ajili ya kuweza kusherehekea sikukuu ya Eid, na inatazamiwa kwamba huenda ikawa tarehe za mwishoni mwezi wa 4 watu wakala sikukuu ya Eid, kwa sababu tayari leo wameweza kutimiza siku 5 na zimebaki kama siku 25 hivi, na kama mwezi utaandama tarehe 29 basi tarehe 30 watu watakula sikukuu ya Eid, na kama mwezi utaandama tarehe 28 basi watu tarehe 29 watakula sikukuu ya Eid. Tayari maandalizi makubwa wameanza hapo ndugu wa Diamond Platnumz, wote unawafahamu wakina Idi Santosi, Ricardo Momo, kina Esma Platnumz, wakina Queen Darleen na wengine wote wameanza maandalizi makubwa kuanza kwa nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz. Pia kama unavyomuona Juma Lokole apitwi na jambo, huyu pia yuko hapo nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz, pia na yeye ni mwanafamilia ambaye anatambulika katika familia ya Diamond Platnumz. Mama Dangote tayari na yeye ameanza maandalizi makubwa kuwaalika ndugu zake ambao wanapatikana hapa katika jiji la Dar es Salaam pamoja na huko Kigoma kuweza kualika sikukuu ya Eid, na tayari Diamond Platnumz ameshanunua ng'ombe kama 7 hivi. Hizo ni tetesi ambazo zipo zimeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii kwamba Diamond Platnumz anatazamia kuweza kuchinja ng'ombe 7 hapo nyumbani kwake na watu mbalimbali kuweza kushuhudia kwamba wanaenjoy kwa pamoja, kuweza kusherehekea kwa pamoja, kula paka kusaza sikukuu ya Eid hiyo. Na mwaka huu Diamond Platnumz atafanya baraa zito na itakuwa ndio mara yake ya kwanza kabisa kuwaalika ndugu wote ambao unawafahamu wewe na wale ambao uwafahamu, ndugu wote wa Diamond Platnumz ambao wanatokea hapa katika jiji la Dar es Salaam pamoja na mikoa mingine kufika hapo nyumbani kwa msanii huyo Diamond Platnumz kuweza kusherehekea kwa pamoja sikukuu ya Eid. Bila kuwasahau ndugu wa mke wake huyo kipenzi ambaye ni Zuchu, mashemeji nao pia kutokea huko Zanzibari watakuwa wamewasili nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz usiku wa kabla ya sikukuu ya Eid. Watakuwa hapo kwa ajili ya kuweza kujumuika kwa pamoja ndugu wote wa upande wa mwanaume na upande wa mwanamke kuweza kukutana rasmi nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz. Nikumbushe tu kwamba watachinja ng'ombe 7. Hizo ni tetesi ambazo ziko chini ya kapeti kwamba Diamond Platnumz tayari ameshanunua ng'ombe 7 ambazo zitachinjwa hapo, na itakuwa ndiyo mara ya kwanza kabisa Diamond Platnumz kuweza kufanya jambo kubwa zito, jambo la kuweza kushukuriwa na ndugu zake, kuwaalika ndugu, marafiki, jamaa wote watakuwa hapo kuweza kusherehekea sikukuu hiyo ya Eid al-Fitri. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukudokeza kuhusiana na tayari maandalizi makubwa kutokea katika familia ya msanii mkubwa Diamond Platnumz kufanya tukio kubwa siku pekee kabisa ya sikukuu ya Eid al-Fitri. Mambo makubwa zaidi yata happen hapo nyumbani kwa msanii huyo Diamond Platnumz akiwa ameambatana na mke wake kipenzi Zuhura almaarufu kama Zuchu kuweza kujumuika kwa pamoja hapo nyumbani kwa msanii huyo Diamond Platnumz. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Asante kuendelea kwa nami, pia nikukumbushe kubonyeza alama ya neno subscribe ili usipitwe na habari zetu. Asante.